Nadhani tumelisikia swali vizuri. Inshallah kwa kadri ninavyoelewa nitajibu. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanaweza kuathiri vipi mambo ya kisheria tuliokuwa nayo? Kuna mambo mengi ya hukumu za Mungu hatujui hikma yake. Ilmu ya mwanadamu inaweza kwenda ikafikia mahala ikajua baadhi ya hikma, lakini haijui hikma zote. Na kila tunapokwenda inafikia mahala ulimwengu unagundua kwamba jambo hili vile vile ni katika hikma. Lakini swali, wamemaliza hikma zote alizozikusudia Mungu? Ndio lile alilosema Sheikh Abdullah Nasir wakati fulani, Mungu amrahamu, kwamba ikiwa ulimwengu umegundua kwamba nguruwe wana minyoo ambayo hata ichemshwe digrii maji 100 yachemke, minyoo ile haifi. Alafu wewe Muislamu ukasema ndio maana Mungu akaharamisha kwa sababu kuna minyoo. Minyoo ile ina madhara, ina maradhi haya na haya na haya na haya. Nyama ile inasababisha hiki na hiki na kile, na kweli iko proved namna hiyo. Na sasa hivi ukienda kwenye mitandao unaweza kufanyia mpaka ukaiona minyoo yenyewe namna ilivyokuwa. Inasababisha maradhi mbalimbali. Wanasema kifafa, wanasema nini. Sasa wewe ukifunga ukasema ni kwa sababu ya minyoo, wakiweza kuondosha kuua ile minyoo katika nyama ile kwa namna yoyote ile, ikawa sasa inaweza ikafa, nguruwe atakuwa halali? Ikiwa atakuwa halali ni kwa sababu itakuwa ni kwa sababu wewe umeamini kwamba sababu pekee ya kuharamishwa ni minyoo tu, wakati ambapo hakuna kielelezo kinachothibitisha kwamba sababu pekee ni minyoo tu. Sasa kusafiri ukaondoka hapa kwa ndege ukaenda nchi nyingine kwa masaa mawili matatu, saumu yako mvipi? Taban, katika swala la saumu kuna wengine wamesema ni ruhusa kufunga na kuto kufunga. Katika fiqh ya Ahlul Bait ni lazima usifunge ikiwa masharti yametimia. Hatusomi hukumu hiyo, lakini masafa na muda utakaokuwepo kule vyote vinakufanya wewe usifunge kifiqh. Hatutotizama kwamba hikma ilikuwa nkuchoka peke yake. Umeelewana? Ukisema kwamba itakuwaje bwana sasa hivi ndege tu mara moja unakwenda na umebeba kila kitu na kila kitu kipo, walikuwa wakisafiri katika majangwa, itakuwa umechukulia kwamba hikma na sababu ilikuwa ni uchovu tu, ili kumpunguzia mtu machovu. Nani kakwambia kwamba sababu ni machovu tu? Tumeelewana? Kwa hivyo hakuna vielelezo vya kuthibitisha kwamba sababu ni machovu tu. Nadhani tunatakiwa tumtii Mwenyezi Mungu katika context hizo, na kuna mambo ambayo hatutohitajia kwenda huko mbele, lakini kuna mambo ambayo wameingiza maulama kupitiana na kawaid, kanuni fulani fulani, yameruhusiwa. Tumeelewana katika hilo. Kuna mambo katika maabara yanaweza kutizama kwa kimaabara, lakini kuna makosa yanaweza kutokea kimaabara pia. Kwa hivyo ainu najasa, uwezo ukaniambia sasa niingize kitu kwenye maabara ili kuangalia kuna chembe chembe za ile najisi au hakuna, ili niseme najisi ipo haipo. Ile dhahiri tu kwamba nimesafisha haionekani kwa macho ambayo ni mujarrad, kile kitu ni tohara. Pengine kikichukuliwa katika maabara kikaingizwa katika chombo kinachokuza kitu mamilioni ya mara, pataonekana bado kuna chembe chembe za ile najisi, lakini je, kwa macho mujarrad naziona? Sizioni. Hukumu yake ni nini? Kitu tohara. Nishatoharisha mimi. Kwa sababu Mungu katupa macho haya, akutupa macho yale, sio eh? Yale macho mengine kuna support ya kuwafanya macho yaone zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani ulama wamekonsida mambo hayo sana, na kuna mambo, kuna maeneo wamefungua mlango, kuna maeneo mlango umefungwa, kwa sababu wana kanuni zinazotawala mambo hayo. Nadhani tumeelewana vizuri. Ahsante.